Mtazamaji wa Manara TV, karibu katika Zilizojiri Season 2, na leo tuko katika viwanja vya Leaders Club na hapa tunakwenda kugusa mawili matatu kuhusiana na zilizotokea tokea huko, maana yake zilizojiri katika michezo. Na mbele yako hapa ninaye mkunga Abduli Mkenge Mshindo, na yeye huwa mara nyingi tuko naye katika kipindi hiki cha Zilizojiri. Mkenge, kauli ambayo tunaweza leo tukaenda nayo ni ya Mheshimiwa mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amelalamikia kuhusiana na wachezaji wanaochezea hapa ligi ya ndani. Anasema wazawa ni kama wachache wanaocheza, lakini wageni ni wanapewa nafasi kubwa sana. Kauli ambayo kidogo inabidi kama taifa katika upande huu wa soka tujitathmini. Kwako Mkenge, unaichukuliaje kauli ya Mheshimiwa Kikwete, Jakaya Kikwete?
Ni kauli ambayo inafikirisha kwamba kwa nini tunawatengenezea mataifa mengine wachezaji, lakini tunashindwa kujitengenezea wachezaji sisi. David, tazama leo hii wachezaji ama idadi ya wachezaji wetu wanaopata nafasi katika timu za Simba na Yanga, timu ambazo tunaamini ndo zinacheza mashindano ya kimataifa mara kwa mara na zinamfanya mchezaji awe na uwezo wa kucompete dhidi ya mataifa mengine. Ukienda Simba tazama, utamuona Aishi Manula, utamuona Shomari Kapombe, utamuona Shabalala, utamuona Mzamiru Yassin. From there utasikia from Ghana, utasikia from Zambia, from sijui Burundi, from Congo, sijui from Namibia, from wapi. Sawa, tunafurahia mafanikio ya Simba na Yanga katika mashindano ya kimataifa, lakini hatuisaidii timu yetu ya taifa na hatusaidii mpira wetu wa ndani, kwa sababu namba kubwa ya wachezaji wa Kitanzania sasa hivi wanapata nafasi katika timu za kawaida ambazo hizo hazimjengi mchezaji, labda ukimuuza timu ya taifa aje kukupa kitu, unajua. Kwa hiyo kwangu mimi kauli ya mheshimiwa nimemuelewa vizuri.
Sawa sawa.
Na kauli yake ni kauli inayofikirisha ambayo bodi ya ligi na TFF wanapaswa kukaa chini na kuzitazama upya kanuni zao walizoweka dhidi ya wachezaji kutoka nje kuja katika ligi yetu.
Mfano hapo Mkenge, ningekwambia hebu jaribu kunipangia kikosi cha wazawa alafu pia ukanipangia kikosi cha wageni ili wacheze mechi hapa. Kwa mfano kwa wazawa ungeanza na nani mpaka kumalizia 11 pale?
Wako wengi walikosa idadi. Golini unaweza kumweka Aishi, kulia na kushoto kubwa mdogo Mwaikenda, labda Shomari, kushoto atacheza Zimbwe, unaona anachokifanya, ama Kibwana Shomari.
Manula.
Katikati Dickson Job, unaona anachokifanya. Katikati tena Nondo Mwamnyeto. Midfield watatu utamweka Mzamiru, utamweka Sospeter Bajana, utamweka Faisal Salum. Mastreka utamweka, kwa maana kufanya vizuri kwa msimu uliopita, utamweka Sixtus Sabilo kutoka Mbeya City ambaye timu yake imeteremka daraja, ana goli 9 katika msimu. Utamweka John Bocco Adebayo, pia utamweka Ayubu Lyanga. Kwa hiyo mimi shida yangu sio hawa wachezaji kutoka nje ama sijui idadi ni kubwa. Tunapaswa kuwa na kongamano, yaani tunakutana siku aidha katika viwanja vya Leaders popote pale, hata uwanja wa Taifa, kwenda kuzungumza mpira wetu. Yaani tunapaswa kuwa na huo mdahalo, kwa sababu Devi, leo hii watu wanafurahia Yanga imefika fainali. Yanga amecheza fainali. Cheza fainali, wamewafunga watu hapa. Yanga amewafunga sijui wale nani wale, sijui Marumo wamewafunga Umwendi away, Yanga sijui wamewafunga wa Nigeria wale.
Marumo wafunga Nigeria wale, Plateau
Umeelewa? Lakini mchango wa wachezaji wa Kitanzania mpaka Yanga imefika pale ilipo.
Rivers United. Unaonaje?
Ndio tuulizane na mchango wa wachezaji wa Kitanzania. Unasikia sijui Simba sijui no retreat no surrender, sijui do or die. Mchango wa wachezaji wa Kitanzania kwa Mkapa atoki mtu.
Kwa mganga, yani kwa Mkapa atoki.
Tazama hata katika peji za Simba na Yanga Kwenye peji zao za Instagram, hata kuwaweka mbele hao wachezaji wetu. Picha kutamwona Chama sijui kapakwa masizi yale kama mtu ambaye kashika mtutu, ni kama anaenda vitani. Huku utamuona Mayele, Predator, kina Meddie Kagere. Sawa, ni kitu kizuri katika club level.
Ndio.
Lakini tujue tuna timu ya taifa ambayo tukiwa timu ya taifa au kina Mayele hawapo, au kina Steve Bareke hawapo, au kina Chama hawapo. Kwa hiyo kwangu mimi bwana, mimi nimemuelewa kabisa na nimemunga mkono.
Na unamuunga mkono kabisa. Hebu nipangie kikosi.
Na hapa nawaza kama tunakuwa na professional, tuwe na professional labda watano ambao professional kila mmoja anacheza kwenye national team yake ama anapata call up,
Ndio. Ndio.
au kuna kitu atakuja kuwapa hawa wakina Kibwana Shomari.
Ndio.
Lakini Devi sio kwa ubaya.
Ndio.
Kwa professional kama Ismail Sawadogo
Sawa. Lakini
au professional no, tuongee au tuongee professional kama yule Dumbia ndo professional.
so makosa ya professional. Dumbia huyu beki ambaye achezi hapo.
Beki wa Yanga yule. Yule beki wa Yanga.
Hapo hapo ukipata nafasi ya kumshauri Engineer Hersi utamwambia nini kuhusu Dumbia?
Mimi naamini anajua zaidi kuliko ambavyo mimi nafahamu.
Umemjaji?
Unajua?
Umemjaji?
Nimemjaji kivipi?
Dumbia umemjaji.
No, yani akupi kwa sababu ngombe nikwambie kitu Devi.
Sasa si ndo hapo hapo pa kumshauri rais?
Nisikize ngombe kitu Devi. Mchezaji akisajiliwa dirisha dogo. Dirisha dogo. Kwa sababu maliza ligi inaanza mwezi wa 8, mwenda mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12.
Ndio.
Dirisha dogo inakuwa Januari. No, katikati ya Disemba, katikati ya Disemba mpaka katikati ya Januari.
Hapo hapo mwezi wa 12 hapo na Januari hapo. Kwenye tarehe.
Dirisha dogo. Mchezaji anaingia katika timu dirisha dogo. Huyu ni mchezaji anayepaswa kwenda kucheza.
Kweli?
Mtazame Kennedy Musonda na Yanga, mtazame Ntibazonkiza na Simba.
Ndio. Ndio.
Ndio definition ya dirisha dogo. Devi, huwezi kusajiliwa dirisha dogo afu uchezi.
Ni uongo.
You are failure Devi.
Ni uongo.
Wewe ni failure.
Kweli.
Kwa ndo professional tunawataka namna ile. Si nataka professional kama Djigui Diarra. Ndio maana hayuko ambapo sehemu utamtaja Djigui Diarra. Kuna watu ambao watarudi nyuma. Tunataka professional aina ya Enoki Inonga Baka.
Varane.
Tunataka professional aina ya Prince Mpumelelo Dube. Tunataka professional aina Bruno Gomez, ambao kuna kitu wanachowaachia wachezaji wetu.
Ndio.
Lakini tazama leo hii tunaamini sijui beki akiwa mfupi hapaswi kucheza beki wa kati.
Sio kweli.
Sio kweli. Lakini tazama wewe una kiwa Dumbi hapo na kiwa Dickson Job hapo, unasafiri na nani?
Sio kweli. Dickson Job ameonyesha na ameonyesha.
Okay, kwa nini? Ana ubora kuliko huyu. Kwa hiyo tunataka sio professional kwa sababu unajua shida moja. Simba na Yanga, I don't know, sijui kusema ni watu wa shamba ama ni vipi. Kunapokuwa na idadi kamili, sio lazima msajili watu wote 12. Sio lazima. Mnaweza mkasajili professional wenu watano, ambao kabisa hawa watano tukiunganisha na hawa kina Kibwana Shomari, akina Dickson Job, akina Shabalala, kuna jambo tunafanya. Lakini tushaambiwa tunapasa kuwa na idadi ya wachezaji 12, basi tunasajili.
Unamshauri nini sasa Engineer Hersi Said?
Mimi shida sio Engineer Hersi, mimi watu wote ambao wana authority kwenye klabu, iwe Engineer Hersi, iwe Murtaza Mangungu upande wa Simba, iwe Popati upande wa Azam, iwe yoyote yule ambaye ana authority, wanapaswa kumleta professional ambaye hatoleta, yani unajua huyu naye una ukakasi.
Makamu. Ukakasi.
Unajua huyu naye huyu naye huyu haipaswi kwa hivyo.
Yaani hata asipocheza watu hawalalamiki wala hawazungumzi.
Yani muone professional kama Mayele.
Asicheze.
Yani Mayele kila mtu anajua bwana kuna kitu ambacho jamaa anakileta.
Ndio.
Lakini mnamleta professional ambaye bwana jamani acheze Dilunga.
Hiyo hatufai.
Sio maana mnamleta professional kwa sababu tuongee kweli Devi. Tazama mchezaji kama Peter Banda ama Sako. Sako ambaye anapata nafasi ya timu ya taifa ya Senegali. Ana nafasi Simba.
Kweli. Yaani Senegal kule wanamuona anafaa. Lakini huku Simba ni lakini lakini.
Ndo wapo.
Yaani lakini lakini nyingi.
Ndo wapo.
Lazima ujiulize.
Kwa hiyo kwangu mimi Shida sio namba ya professional. Shida yangu inakuja au professional labda tunawaleta wanatosha?
Ni kweli.
Kwa sababu kuna mambo yasha kufanyika nchi hii bila professional. Simba mwaka 1993. Wewe ulikuwa na miaka mingapi?
93, miaka mitatu.
Miaka mitatu. Sawa, bwa mdogo.
Ndio.
Kwa kwenye maji ulikuwa ba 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 ba.
Wewe miaka mingapi?
Asa mimi si mkunga na miaka 7 hiyo.
Sawa, sawa, ngoja kwanza mkeke.
Mwaka no, mwaka 93.
Ngoja kwanza, ngoja. Miaka eh?
Mwaka 93.
Wewe una miaka 7.
Miaka 7 mimi nipo hiyo Dar es Salaam mjini hapo. Golini kuna kina Mwameja. Mwameja kwa Utanga tu hapo.
Kenge bana, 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 mkenge bana hapo bana.
Kwa Utanga tu hapo. Kuna George Magere Masatu.
Miaka 7 umetoa wapi bana wewe bana?
Nisikilize George. Nani deti George? Nisikilize Devi. George Magere Masatu.
Anacheza hiyo.
Sio maneno? Fikiri Magoso.
Na unawaona hao.
Sio maneno? Mimi sasa ndio mimi nawaona kina Fikiri Magoso. Hao ni watu ambao hajatoka Kenya, hajatoka Uganda, hajatoka Burundi. Simba ameifika hadi fainali ambayo juzi Yanga wametoka kucheza.
Udongo unazungumzia udongo upi? Wachezaji wenye udongo upi?
Shida sio udongo upi? Kwa nafikiri kipindi hicho nafikiri kwani hawakuwepo watu kutoka nje. Mimi siku moja nilienda kufanya story na Dua. Tuko na Anya, Dua Saidi.
Dua Saidi huyo.
Anakamanya nyakati zile sio kama watu kutoka nje hawakuwepo. Walikuwepo. Lakini nafasi hawapati. Tutoke hapo. Twende 2003. Mimi nahisi hizi tatu tatu hizi zina kitu katika mpira wetu.
93, 2003, 2003, 2023.
93, 2003, 2023.
Kuna bahati.
Sio maneno? Haya. 2003 timu yetu kutoka Tanzania, Simba Sports Club, wamewavua ubingwa Zamalek ya Misri. Zamalek ambayo ametoka kuchukua ubingwa katikati ya duara mtoto Azim Emam. Sio timu za mchezo shehe. Lakini wamevuliwa ubingwa. Na timu ambayo goli ni mpaka Saja kutoka Kigoma tu. Aso mbali Kigoma tu.
Sawa sawa.
Fullback Saidi Swedi katoka hapo kwa Ilala.
Sawa sawa.
Fullback ya kushoto ndio Ramadhani Waso. Masenta beki alikuwa ni nani? Kaka yangu mimi, nani yule
Kawasa.
Victor Costa na Mpoka Nyumba. Kinondoni hapo. Yeye kwao mtaa Kazibure, kwetu mimi mtaa Barazani. Center back mwingine alikuwa nani? Boniface Pawasa, mtoto wa Dodoma tu hapo. Kwao hata ndege upande hata ndege. Namba 6 Christopher Alex Masawe. Kina saba, sio kina Kisiga, sio kina Shan Rashidi.
Yaani watoto wa humu humu.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo Devi, kuna mahala kama taifa tumekosea.
Ndio.
Na sio dhambi. Ndio maana mwisho wa siku tunapaswa kukutana pamoja.
Tupunguze idadi ya wachezaji.
Sio tupunguze idadi ya wachezaji.
Au
Kupunguza idadi napo sio solution.
tufanyeje?
Kuna mahala lazima tukutane, iwe wachambuzi, iwe waandishi, iwe viongozi, iwe stakeholder, tuzungumze kwa pamoja mpira wetu.
Viongozi wa
Tumetoka wapi, tunaelekea wapi? Kwa sababu leo watu wanafurahia mafanikio ya Simba na Yanga kimataifa.
lakini ni athari kwa timu yetu ya taifa.
Ndio maana yake. Leo hii ngombe kitu, juzi tu hapa tumecheza mechi ya timu ya taifa ambayo amedaa golikipa ambaye nafasi hana katika klabu yake. Ina maana makipa wengine hapo katika ligi kuu wanaodaka.
Wapo. Wapo. Sawa Mkenge, umeongea kwa hisia na umeongea kwa tafakari nzito sana kauli ya Mheshimiwa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini mimi umenipa kikosi cha wachezaji wa ndani. Hebu nipe na hao wageni kipangi kidogo at least afu tuame kwenye nani hiyo.
Djigui Diarra,
Namba 1.
Soda Bemba, Quadra Lamar Jamal King, Bruce Kangwa,
Juma Shabani. 3. Ndio. Ambaye hivi sasa yupo.
Daniel Amoah,
Azam hapo.
Inonga Baka,
Ndio, 4 hiyo.
Khalid Aucho Ustazi, sita, yani Kibangala, kina Clatous Chama kwenye midfield hapo, Fiston Mayele, Saidoni Wazonkiza,
9 hiyo. 10 hiyo.
Jesus Dikapel Moloko, wako wengi, kina Bernard Morrison wako wengi.
Saba hiyo. Umeona? Na namna ambavyo mwataja ndio wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa ni kama wameleta hayo mafanikio ambayo sisi tunayo hivi sasa. Uongo kweli?
Wapo pia wachezaji pia wamechangia.
Sawa, mimi nikushukuru, lakini pia
Sio Justam kweli.
sawa, Justa mwana, wewe mwenyewe utaangalia namna gani ambavyo Madam anaweza akakufanyia utaratibu. Juzi kati nilisikiza kauli ya baba wa Mbwana Samatta, Mzee Samatta. Anakumbushia, anasema mliahidi kumjengea sanamu mwanae kwa sababu ya mafanikio ya soka aliyocheza, lakini mpaka hivi sasa haoni.
Nani aliahidi? Nani aliahidi?
Viongozi waliahidi, viongozi waliahidi.
Kina nani? Ndio kina nani, ni kiongozi gani? Ujue
Lakini ni sahihi Mbwana Samatta kujengewa sanamu hapa?
kabisa Mbwana anastahili kila kitu katika mpira wetu.
Kwa nini?
Swali zuri sana. Mbwana Ali Samatta ndio kama Musa wa mpira wa Tanzania. Musa alichukua fimbo akachapa bahari hivi, watu wakapita. Ndivyo ilikuwa kwa Mbwana. Watu wameanza sisi kutuamini kwa kupitia Mbwana. Kwa sababu Davis, sikudanganyi, miongoni mwa umaskini wa fikra ambao mimi nilikuwa nao, tena hata ule mtu mmoja wa Ujugu naye alikuwa nao, yani kuona haiwezekani kuna siku tunakaa hivi mbele ya TV unaangalia ligi ya Uingereza afu Mtanzania kutoka Mbagala naye anacheza.
Ilikuwa fahari sana ile.
No, so fahari kwanza uamini yani kama hicho kitu kipo.
Kwamba kimewezekana.
Sio maneno. Inawezekana Mbwana asiwe amefanikiwa sana katika level hizo kubwa.
Level hizo.
Lakini Mbwana ameyafanya mataifa mengi duniani leo wajue Tanzania kwa namna moja ama nyingine.
Kweli.
Kwa sababu amecheza KRC Genk na yuko mpaka sasa. Amefunga bao la Champions League akiwafunga Liverpool. Tena amefunga bao katika uwanja ambao Sergio Kun Aguero hajawahi kuwafunga Liverpool katika uwanja wa Anfield.
Ndio.
Amecheza ligi kuu ya Uingereza akiwa na Aston Villa. Inawezekana basi acheze katika level hizo ama idadi hiyo ya michezo. Lakini kama nchi tulikuwa tunatafuta mwanzo. Yaani unajua bwana, tunasema kuna kauli wanasema Devi bwana huyu hafai. Kabisa, Devi huyu hafai. Sawa, tunakuwa Devi hafai. Lakini licha ya Devi kutofaa, Devi anatakiwa kuondoka, mtu mwingine aje.
Sawa sawa.
Yaani wewe katika namna yote wewe unatakiwa uondoke, mtu mwingine aje. Ndivyo kwa Mbwana.
Ndio.
Afanikiwe asifanikiwe, lakini siko tafuta ile starting point ambayo Mbwana ameanzisha.
Sawa sawa. Ambaye bwana mdogo yule.
Leo hii tazama Kelvin Pius John, wanamuita Mbappe wa Tanzania.
Mbappe.
Yupo KRC Genk, lakini nyuma yake
Kuna Mbwana Ali Samatta.
yuko bwana mdogo mwingine kwenye mechi ya Taifa Stars kucheza na dhidi ya Namibia. Namibia nani?
Niger.
Niger. Aiza vizuri. Bwana mdogo aitwa Morris Abraham. Nyuma yake kifuatia utambua kuna Mbwana Samatta.
Anatumia mguu wa kushoto. Ndio.
Sio umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wa Nigeria kwao kuna mtu anaitwa Godfather, wanamuita Stephen Keshi, ndio Godfather. Sababu Stephen Keshi ndio aliwashika wa Nigeria wengi, sio Nigeria wengi. Watu wengi Afrika Magharibi na kuwapeleka Europe.
Sawa sawa.
Unaona kina Manuel Amunike, sio Daniel Amokachi, chote baba yao ni
Faza huyo.
Father. Yeye ndio amewachukua na kwenda kuwafungulia dunia kuwa wanachokitaka.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwetu sisi mimi nasema Mbwana katika kila anastahili katika mpira wa nchi hii. Mbwana anastahili na ikiwezekana yeye awe namba 1.
Bwana.
Kabisa.
Sawa. Umeongea mengi Abdul Mkeyenge, tumalizie. Kwanza juisi hapo unaionaje ya madam?
Juisi wanayo.
Juisi nayo? Wafanye utaratibu wa kupe nyingine.
Tafauti utaratibu ile nafanya, lakini juisi wanayo.
Eti madam juisi unauzaje?
5,000 glass. Sawa, tutaongeza.
Anasikia huku Amani. Sawa, mimi mpaka kufika hapa mimi niseme sina la ziada Mkeyenge, au unalo la kuongeza?
Mimi sina ziada, nimefurahi leo tumetoka tumekuja Leaders katika view nyingine. Tumekutana na watu, tunapiga nao story na nini. Kwa hiyo kipindi kipindi chetu tunajifungia ndani pale peke yetu.
Season 2 hii.
Hii ndio season 2. Hatujui kesho na kesho kutwa tutaenda kufanya kipindi wapi.
Naam, inawezekana kipindi kikaja kufanyika barazani kwako, sisi hatufahamu. Kama ungependa zaidi zilizojiri zije mahali ulipo, unaweza ukatucheki tu, sisi hatuna baya au uongo mke?
Ya tucheki kwenye account yenyewe ya Manara TV
Kama zetu au akaunti yetu pale, sisi tutakuja.
au cheki page ya David Felician Mzee wa Zengwe au mwenyewe Mkunga Abduli Mkeyenge.
Abduli Mkeyenge.
Yeah.
Tutakuja.
Bana, mimi nasema asante, lakini usahau kusubscribe pale YouTube, kutembelea katika social media zetu kwa maana Twitter, Instagram na Facebook na TikTok kwa jina la Manara TV. Ukifanya hivyo unaendelea kuwa mdau mzuri kabisa wa channel yetu. Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengwe, ndugu yangu hapa Abduli Mkenge Mkunga Ngumi Jiwe. Asante na wakati mwingine.